Naam, waligani mdau wa Fety Media, kipenzi chetu wewe ambaye umetuchagua Fety Media kwa miongoni mwa media ambayo inakuhabarisha habari KMK siku by siku, saa by saa. Basi moja kwa moja tunakutana wote hapa Fety Media kuendelea kupashana habari hizo. Cha msingi tu ni wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe na kuturn on notification. Iko ni kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini vile vile kwa ambaye ulisubscribe lakini ulisahau kuturn on notification, kwa sababu ukisema usubscribe tu bila kuturn on notification unakuwa una miss vitu vingi sana. Ndio utapata habari kutoka kwetu, ndio utapata habari unazozihitaji kutoka Fety Media, lakini at the end of the time unakuta uko nje ya muda. Nikizungumza nje ya muda namaanisha vipi? Ni kwamba unaweza ukawa umesubscribe ukapata habari lakini sio zile ambazo ziko on time, yani ambazo ziko kwa wakati huo by that time, no. Kwa hiyo hakikisha umefanya vitu vyote, kusubscribe na kuturn on notification vitakuwezesha wewe kupata habari pale unapokuwa tunaziachia tu, basi moja kwa moja unakuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanazipata habari kutoka kwetu. Na siku ya leo nina big news kubwa kuliko wanakuambia kuhusiana na issues zima ambazo zinaendelea kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lakini ukizungumzia mziki wa bongo bwana, umezidi kuwa moto sana this time kutokana na watu au wasanii mbalimbali kuonesha ule uamko, yani kiasi kwamba wasanii sasa hivi hawataki kupoa kabisa kabisa, wameamua for real kwamba okay, now we have to do our job. Kazi ambayo imetambulisha kwa Watanzania na wasio wa Tanzania, fans wetu ni music, so we have to do this kwa nguvu zote. Umeona, yani mjini sasa hivi uko very hot, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, lakini yote yote ni kutaka tu kupambania ugali wao. Umeona, mashindano sasa hivi ya kujibizana mitandaoni, kutukanana, kiasi kwamba naona ameisha au yamesaulika. Unaweza kusema ameisha, mwisho wa siku kukutana na hiyo issue tena, kwanza kutupiana vidongo mara hivi, komentiana hivi na vile, mambo yanakuwa yanarudi katika lakini nimeona for sure nimeimprove kwamba this time people wamefocus kwenye kazi zao, na kazi zao ni zipi? Ndio hizo za music. That's why unaona artists wanazidi kutoa ngoma back to back, double release hivi na vile, wengine wana prepare kutoa ma album, wengine ma EP, yani vitu ambavyo viko vinavyohitajikaga katika game ndo this time naona mwamko huo umezidi kutokea. Tusiende mbali sana ndugu zanguni, wala sitaki niwazungushe sana nikawapotezea muda wenu, hapana. Stick there, nikuletee hili kubwa kuliko ambalo limenifanya mimi kama mtangazaji wa Fety Media, kama mwanahabari kuona okay, hii issue au hiki kitu kinawafaa ndugu zetu wapate kukijua kipi kinachoendelea kuhusiana na hii issue nzima hapa katikati. So nikasema ngoja niichukue niwasogeze ninyi wadau wetu wa Fety Media. Ni kuhusiana na clip ambayo inasambaa sana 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 huko Instagram ikimuonyesha mchezaji nguli wa mpira ulimwenguni. Yaani nikizungumzia ulimwenguni nitakuwa mshanipata vilivyo. Ulimwenguni afahamika kwa jina la Paul Pogba. Paul Pogba, as you know, ni mchezaji wa mpira. So how come yani akatrend tu in Tanzania like that? Kwa sababu ukizungumzia sasa hivi michuano kidogo ya mipira hivi na vile, najua mnafuatia mpira, mnajua kinachoendelea. So hakuna upepo ule mkubwa kusema kwamba wachezaji wa trend kihivyo ukirelate na wasanii wetu wa Bongo, hapana. Hiyo ni kuhusiana na ngoma ya Komasava kumfikia msanii huyo Paul Pogba, na akamechukua like a clip then akaipost katika mitandao ya kijamii, au paparazzi wakawa wamepost katika mitandao ya kijamii, which kina show kwamba mziki au wimbo ambao Diamond Platnumz amekaa akauandika pamoja na watu ambao katika hiyo ngoma kiukweli kabisa imefika kunako. That's why tunaona nchi tofauti tofauti, fans tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali wakiwa wanajirekodi wakiwa na hiyo nyimbo, mambo yazidi kuwa mazuri mazuri kabisa. So pia tukaona WCB wao kama wao hawakutaka kukaa nyuma, hawakutaka kukaa nyuma. Nikizungumza mtashanipata, yani wakaona okay, hii ndo muda maalum sasa ya kwenda kuwaonesha Watanzania na fans wetu ulimwenguni kwamba okay, mziki wetu unazidi ku grow up every day, every hour. Na ukiangalia sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana kwenye ngoma, utoaji wa ngoma, trending za huku na kule, challenge za TikTok. Yani watu wajitaka kutulia mpaka challenge za TikTok sasa hivi wanakuwa wana care. So mtu akiachia goma lake tu anakuwa anahakikisha kwamba ana challenge yake anaachia kabla ya kuachia official video, ili watu wazidi kuruka nayo ma TikTok na manini na nini, mambo yazidi kutaradadi kabisa. So wakawa wameshare katika peji zao za Instagram, Wasafi Classic Baby, lakini vivyo Wasafi TV, I think Wasafi Media, na wao wakawa, yani as you know, Wasafi wako very Care kwamba wanajali, kwamba hawawezi wakapuuzia kitu. So unakuta kitu kikiwa ni cha Wasafi lazima everybody atakiposti, umeona eh? But kwa Diamond still hatujapata kuona, lakini I think soon tutaona, kwa sababu ni mtu ambaye huwa hadharau kitu. So anaweza asiposti katika account, lakini akaweka Insta story, which it gonna shows very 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 good things kutoka kwao, kwa sababu ni watu ambao wana care, that's why wanafika mbali, tofauti na wasanii fulani ambao wanajua, ah, mimi nishafika level fulani bwana, siwezi nikafanya vitu kama hivyo, nitakuwa napa majina ya watu au nini, umeona. So mwisho wa siku kinachoongea ni kazi nzuri. So Komasava imevuka boda na inazidi kukimbiza kinoma noma. Ukipita katika digital platform huko unazidi kuona, yani katika top 3 huwezi ukaikosa Komasava, despite of kwamba inaweza ikapanda ikashuka immediately, lakini top 3, top 4 huko huwezi ukaikosa Komasava ya msanii mzima Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona chemistry ya wawili hawa. Kwanza nizungumzie upande wa Cherrie, huyo msanii wa South Africa, pamoja na Diamond Platnumz, wakimake some song inakuwa inaenda viral sana. As you remember, one year ago au 2 years ago au months ago huko walikuwa wameachia goma lao la Shu ni ya mapiano pia. So Shu na yenyewe imeenda, na hata ukifuatia numbers huko YouTube unazidi kuona tu mamilioni yanazidi kuongezeka ya watu wakiview na more comments kuipa appreciation kwamba okay jamani, tumeelewa ngoma, tunaikubali kinoma noma. Na si kwamba ilikuwa iko South Africa tunatizia, hapana, tunapata kuona every area ngoma inazidi kuwa moto, ngoma inazidi kutaradadi na fans wamezidi kuonesha kumpokea zaidi na zaidi Diamond Platnumz siku hadi siku, like ni mtu ambaye anazaliwa au anakuwa mpya kila siku. Nikizungumzia hivyo mtakuwa mshanielewa, kwa sababu kuna wasanii fulani kama ndugu yetu Baisa, umeona akitoa ngoma watu hawashtuki sana, sababu wanaona yuko the same na mwanzo, yani habadiliki chochote, umeona eh? Ila hii imekuwa tofauti kwa Diamond kwa sababu anajua kucheza na nyakati, kwamba nyakati zikibadilika, zikiwa hivi za mapiano nitaruka nao, zikiwa singeli nitaruka nao, ikiwa sijui taarabu nitaruka nao, ikiwa sijui any kind of music, yani yuko ready to do, imradi tu iko ina impact kwake. By that time tunaona huwa ni mtu ambaye hapuuzii. So watu wameona okay, huyu ni msanii ambaye ana deserve kupewa maua yake. Kwa hiyo na wao huwa wanamsupport kila siku kutokana na the way anapokuwa ana maintain, the way anapokuwa ana change siku zote, ni mtu wa kubadilika badilika, yuko the same always, yani anakwenda na upepo, anakwenda na kitu ambacho kiko sokoni, sababu ukiwa kama mfanyabiashara lazima uangalie kwanza soko lako and your customers wanataka nini. So ukishajua watu wanataka nini, basi wewe itakuwa ni rahisi kuwavuta zaidi. Kama ulikuwa unauza vitunguu peke yake bila nyanya, unaona kutakuwa na uhitaji wa nini? Wa nyanya pale. Kwa hiyo utaongeza nyanya. Kama yani hivyo, kama mfanyabiashara lazima ujue kipi ni kipi cha kufanya na cha kufanya ili mradi tu upate kukamata more customers. So ni vitu kama hivyo hapo ambapo wasanii you have to kuconsider, consign, wanakwambia consign wenyewe wazungu, consider, zingatieni swala kama hilo la kwenda na upepo na kujua kipi na kipi fans wako wanakuwa wanakihitaji kwa muda huo hapo.